Ya sifa alizosifiwa sana yeye vile vile alikuwa anasaidia nawaib, yani kuwaondoshea watu majanga na matatizo. Katika yale mambo matano aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa akibeba mazito ya watu. Sasa hivi tuna upungufu mkubwa wa damu kwa sababu kuna magonjwa mengi na wagonjwa kila siku wanaongezeka. Hakuna wa kuwasaidia wale isipokuwa sisi ambao kidogo tuna uzima. Nikuombe ukitoka hapa basi salimiana nao watu wa damu salama, ni moja katika sadaka hizo. Na sadaka hizi ambazo kwamba zinahatarisha nafsi ndio sadaka. Tajudu binafsi wa anta dhaninu biha waljudu binafsi aqsa ghayatil judi. Anasema tajudu binafsi ay jud binafsika, jitoe wewe mzima mzima. Wa anta dhaninu biha, hali ya kuwa mwenyewe unajitaka. Yani wewe jitoe, hata kama unajitaka jitoe. Umeelewa Sheikh Muhammad? Tajudu binafsi wa anta dhanu biha waljudu binafsi aqsa ghayatil jud, na kujitoa wewe ukajikata wewe ukamuunga mwenzio, anasema ndiyo sadaka bora. Jikate. Inna akhaka alhaq, hakika ndugu yako wa kweli ni yule ambaye kwamba anakuwa na wewe wakati moja. Waman idha raibu zamani shatatak, ambaye wakati mambo magumu yamekupatapata basi yeye hujikatakata ili akuunge wewe. Maneno ya Imam Shafi haya. Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Watu walikuwa wanatoa sadaka zao za macho, pua zao, figo zao, muda wao kwa ajili ya ndugu zao wengine. Basi hapo nyuma nje hapo kuna watu wa damu salama, usiwapite. Kuna watu wawili hawa wamesilimu, ambaye mmoja sasa hivi tutamjua kwa jina la Suleiman. Hapo mwanzo alikuwa anajulikana kwa jina la Steven. Bwana Suleiman ambaye tulijua kwa jina la Steven, kama upo njoo huku. Ulikuwa unajulikana kwa jina la Steven Edwin. Lakini mwingine sasa tutamjua kwa jina la Muhammad Omaro. Zamani tulikuwa tunamjua kwa jina la John Omaro. Yuko wapi? Naye pia aje. Huyu ndio huyu bwana Suleiman. Hao wote wamechukua majina ya mitume. Suleimani mtume wa Mungu, Muhammad ndio bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie kwa majina yao hawa waibebe imani kisawasawa. Sema asalamu alaykum. Na wewe utaweza kabisa. Tena jamani, huyu ndio bwana Suleimani. Muona salamu alaykum ile imetulia. Bwana Muhammad njoo mkunjue suruali yake. Sema asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Mbona muitikii? Huyu bwana Muhammad na huyu bwana Suleiman. Hakuna Steven tena hapa wala John. Na majina mazuri wameyachagua au wamechaguliwa. Walil asma'i athar, majina yana athari kubwa, majina yana athari kubwa sana. Basi kaeni chini, watakuja kuwaona Waislamu wa Kichangani. Kabla ya dua, kaeni huku, kaeni huku, kaeni huku bwana. Huku kuna wengine? Mbona umefuta futa bwana? Hii nini? Ha? Shule yetu. Aha, kuna tangazo la shule. Sheikh Isa, kama kawaida mwaka wa masomo unakaribia kuanza, tuwalete watoto wetu hapa. Shule inafanya vizuri sana na ada yake ni nafuu sana. Nafasi za masomo zinapatikana. Mlete mwanao apate taaluma na malezi mazuri ya dini na dunia. Tunafanya kazi hiyo inshallah, na tusapotiane sisi wenyewe kwa wenyewe inshallah. Tuwalete watoto wetu hapa ili waje kufanya kazi ya kulelewa vyema na walimu ambao kwamba wana mafunzo mazuri juu ya watoto. Ili tuondoke na leo ni siku ya mvua mvua, tuondoke na wasia wa Imam Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema aqbalati dunya mudbira wa aqbalatil akhira muqbila wa kullu wahidatin minhuma banun Fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya fa innal yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Ndio maneno ya leo hayo. Dunia ishatupa mgongo na akhera ishatuelekea, na kila kimoja katika hivi viwili vina watu wake. Kuna watu wa kidunia na kuna watu wa kiakhera. Unaweza kushangaa watu wa kidunia ni watu gani na watu wa kiakhera ni watu gani? Chukua kisa hiki. Bwana mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Salim. Huyu ni wajukuu katika wajukuu wa Imam Ali karramallahu wajha, maana yake miongoni mwa vitukuu vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alijulikana kwa uzuri wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alijulikana sana. Kila mmoja ana shuhura yake. Kila mmoja ana tangao lake. Ukimtaja fulani, huyo mcheza mpira. Ukimtaja fulani, huyo mcheza ngoma. Ukimtaja mwingine, yule mlevi yule, julikana sana. Basi kuna wengine ukiwataja, Allahu akbar, kapita hapo, wanauliza hivi. Yaani ukimtaja tu kapita, unajua kwa nini? Mwizi kweli kweli. Yaani akipita akosi. Kapita, watu wanakusanya kusanya vitu vyao. Basi wako wanajulikana kwa uganga. Ndio Mwenyezi Mungu amesema hivyo, Na watu waganga tu na nini. Nahnu qasamna bainahum maishatahum. Mungu anasema sisi tumewagawia watu maisha yao. Huu mpango, huyu hivi, huyu vile, huyu hivi, upande wa kutafuta riziki usigombane. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usiogope kwa sababu we ni muuza nazi na mwenzio pia anauza nazi, eti riziki yako wewe atakula yeye, na mkaanza kurogana na kuchukiana zaidi. Kama unavyoona watu wa daladala wanagongana huko, wanaitana wachawi. Hapana, Mwenyezi Mungu keshagawa fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, bilioni 2, hawa wote watu wa daladala na watakula katika daladala zao. Sawa sawa. Fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, hawa wauza pilipili na watapanga pamoja, wote watakula kutokana na nguvu ya pilipili zao na hakuna atakayekosa. Usigombane na mwenzio. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, Mungu anasema mimi ndio nimegawa maisha. Basi Imamu Jafari pia wala usigombane. Mungu akufanya wewe imamu na mimi imamu, kila mmoja atakula kwa uimamu wake. Maana sisi ndio tunaongoza kurogana. Huku kwenye uimamu huku Allah, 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 Allah. Kuna mtu keshaelekea hapa mihirabu siku moja hii hapa, sura zote zimeama zote. Alhamdulillah, kafanikiwa kuipata ile ya mwanzo, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani yaimo, maliki yaumidini yaimo, aimo suratul Fatiha yote. Akitoka akikaa pembeni anaipata, akifika hapa haimo. Siutaji msikiti, lakini hapa hapa jirani tu kuna mtu hivyo ndio imemtokea hayo. Sawa. Yeye tena sio huko, yeye alinyimwa ile takbiratul ihram, ile ile takbiratul, si ndio swala inaanza pale, Allahu akbar, anaingia kwa mikwara hapo, usalli fardhu salati kadha arba sijui nini lillahi ta'ala, uf, hapa hapa jirani. Wallahi akitoka pale akijifua pale mlangoni inakuja Allahu akbar, anajitia, anakuja usalli fardhu salati dhuhri arba takbirati lillahi. Akanifata bondeni kule, nikaambia Saidi utakufa. Saidi si wako wengi, acha Saidi, wesha kusagia watu. Huyo mtu mbaya yeye kachukua takbiratul ihram tu. Haya, kuna swala isiyokuwa na takbiratul ihram huku maeneo ya huku pia Unajua mimi kwa sababu nipo katika field hii nakutana na wenzangu yanaowakuta. Mimi mwenyewe nishapigwa kofi hapa hapa. Nimerukuu hivi, nimesikia kofi ta! Alonipiga simuoni wakati watu wote wamerukuu. Hapa hapa. Sasa kama ulionipiga kofi upo, ulifanikiwa. Liliniingia kofi kweli kweli, na nilichemka homa hatari, lakini ilikuwa siri yangu. Lakini nilichukua kofi moja la mgongo hapa. Sasa si Jafari, si Mursalina, najua wenyewe, sijui nani, sijui. Allahu akbar. Jamaa, nahnu qasamna, Mungu anasema maisha haya Mungu anayagawa yeye. Wacha kugombana na mwenzio. Hapo mlangoni kuna watu wote wanauza tende, uzeni bila wasiwasi, mambo mazuri. Umekuja mambo hapo. Beka vipi?
Safi, salamu alaykum.
Salam, hali yako?
Zamani mzigo wa Sheikh Hussein wa madrasa kwako pale alinigia nimtengenezee, kwa hiyo naomba
Mpe Daudi huyo hapo. Ya Hussein hiyo. Mwalimu teacher Hussein. Tumeelewa na wala tusipate tabu. Tusipate tabu, Mwenyezi Mungu tajiri sana. Wallahu wasi'un alim. Wallahu ndio jina lake. Wasi'un alim. Yani yeye ni mpana katika mambo ya riziki, katika kila kitu. Wala usione huyu anayekuja huyu sasa anakuja kuchukua riziki yangu. Umeelewa vizuri? Hakuna anayeweza kula riziki ya mtu. Mungu wa hivyo hayupo. Mungu tajiri sana, sote unatuona hapa, kila mmoja ana mafungu yake ya chakula chake, mavazi yake, kama ilivyokuwa kila mmoja amekuja kwa siku yake na ataondoka kwa siku yake. Basi baada ya kukamilika makabrasha yake yote, yeye afanye tu, aswali sana, sawa, afunge sana, atoe sadaka sana, awe mwema sana, ndo afanye mambo haya. Tumeelewana vizuri eh? Sasa Imamu Ali ndo anatuambia maneno haya. Hii dunia hii ishatupa mgongo na akhera imetukabili na tutizama hivi, na kila mmoja katika haya dunia na akhera ana watoto wake na watu wake. Ndio pale nikasema kuna kijana alikuwa anajulikana sana kwa kwamba yeye ni katika vijana wa kiakhera, mpaka mtawala wa wakati ule akatamani aonane naye. Na watawala kama hawa Mwenyezi Mungu atujalie wapatikane. Yaani mtawala avutike na ibada ya mmoja katika raia zake, sawa sawa, kwamba aje seme simama, huyu ni mfano katika wema wa nchi yangu, katika raia zangu. Wanasimamishwa watu tunaona kwa sababu ya mambo fulani, huyu fundi sana, huyu mwalimu sana, huyu injinia sana, huyu mwanajeshi shujaa na anapigiwa mizinga. Basi pia sio vibaya kusimamishwa watu, jamani, mnamuona huyu, huyu ni babu kubwa katika ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kabisa, fulani katika nyinyi ndio aqraukum, ni mtu anayefanya ibada sana ya kusoma Qur'ani. Alimtaja mtu fulani anasoma sana Qur'ani vizuri katika nyinyi, sio ria, sio ria, umeelewa? Fulani katika nyinyi afradhukum, ni mtu anajua sana ilmu yenye kueleza ibada ya mirathi. Maanake mirathi ni ibada, hamna tukugombana kwenye mirathi, sawa? Tunachekwa tukienda mahakamani kupeleka mirathi zetu sisi ambao kitabu chetu kimeelezea vizuri kabisa mirathi. Sisi Waislamu mafungu 6 ya mirathi yamo mle, na watu wangapi wanarithi wanajulikana wote 25. Ni nani harithi, nani anarithi, na sababu za kurithi na kutorithi. Kuna wanaorithi kwa kadhaa, yani ni mambo mepesi kabisa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema fulanu afradhukum, akamtaja mtu sawa sawa, akamtaja Muadh bin Jabal, fulanu a'lamukum bil halali wal harami. Huyu Muadh bin Jabal huyu Ndiyo anajua sana halali na haramu. Yani huyu ndio mwanasheria katika nyie. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam anawajua watu wake. Basi alitupelekea kusema mpaka fulani katika nyinyi ndio ana haya zaidi kuliko fulani. Hii haya nayo, alhayau minal imani, kuwa na haya ni katika mafungu ya imani. Tunatakiwa tuwe na haya. Ukiwa na haya unaanza kumuona haya Mwenyezi Mungu na wenzio. Sasa hivi watu wote nyuso zetu zimechunwa, hatuna haya, hatuna haya, si wanaume wala hawa ambao kwamba wanatakiwa na haya zaidi wanawake. Unakutana hivi na mtu mwanamke anakutizama, unaogopa wewe, na ukichelewa tukakonyeza, anakonyeza. Basi Mtume Muhammad akamtaja Saidina Uthman, mmemwona huyu ana haya zaidi katika nyinyi, radhiallahu anhu. Alimtaja mpaka mtu anayeweza kuficha siri kuliko watu wengine, akamtaja Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu Hudhaifa ibn al-Yaman huyu ndiyo asarukum, ana siri, anaweza sana kuhifadhi siri. Hata siri zangu nampa yeye, huyu ananifichia. Aliwahi kuulizwa Hudhaifa ibn al-Yaman, imekuwaje bwana wewe unaweza kuficha siri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhia siri zake uwe nazo vipi? Akasema mimi njia yangu moja tu, mtu akiniambia hii ni siri naisahau pale pale. Umeelewa vizuri? Sio anaikumbuka kumbuka, ile siri. Wewe bwana unajua utaitoa hiyo. Maana wewe mwenyewe inakukera kera kila wakati. Hey, yule kanambia anamshipa. Lakini haya. Haya bwana. Unawazawaza tu utashindwa. Sawa sana yule bwana mmoja alipewa siri ya mfalme, yeye alikwambia bwana, mimi nakuchagua wewe uwe ndio nani? Ndio kinyozi wangu, kwa sababu kichwa changu kina siri naijua mimi tu, hata mke wangu haijui. Na kuomba bwana, unaweza sana weza mfalme. Kapata ujiko tena kumnyoa nyoa mfalme, jambo dogo hilo. Basi akaja na misumari yake, sijui mikasi yake siku hiyo. Mfalme katoa kilemba, ili anaanza kumnyoa kufika katikati, subhanallah, kumbe mfalme ana bichwa lina nundu hapa katikati. Pamoja na ufalme wake, Mungu amempa kichogo cha kwenda juu, sio cha kurudi nyuma. Vile vichwa vinaitwa na kandunda. Akamnyoa vizuri lakini yupo bwana, ufalme wote ule bichwa lile. Si unajua binadamu anakuwa hivyo. Sehe imemjaa siku akaona mimi nitafungwa. Na wafalme wa zamani walikuwa wanachinja. Sasa yule atanchinja. Unajua ametoa ile siri ilivyokuwa hapa. Ilikuwa asahau tu, si ndio? Lakini inapanda inashuka, inapanda inashuka. Siku akaenda porini akafukua shimo saizi ya umo. Kisha akatia kichwa chake mle, akasema mle, jamaa sitaki ugomvi mie, sitaki kufa. Mfalme ana pembe. Kajisemea kwenye shimo kisha akafukia, yamekwisha. Hudhaifa ibn al-Yamani anaulizwa na wenziwe, unawezaje kuhifadhi siri hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuamini kwa kuficha siri zake? Akasema mimi ansahu, naisahau pale pale, siikumbuki tena. Akawataja watu mpaka vijana wa duniani na peponi. Sasa na wafalme wetu wafikie hapo sasa, wajue kabisa katika maimamu mzuri zaidi ni fulani, atajwe tu. Wengine watashajiika kwamba hata mfalme anawajua maimamu vizuri, sawa sawa. Sasa mfalme huyu alivyoambiwa kuna Salim bin Ali, huyu mimi ninamtafuta kweli. Akamtafuta, akaambiwa yuko msikitini. Akamfuata, akamwambia bwana, ninazo habari zako kadha wa kadha, nimekupenda. Na sio vibaya mtu anafanya kazi za ibada mpende. Sasa anamwambia uhibbuka lillah. Leo binafsi mimi kanipigia simu asubuhi mzee mmoja akaniambia, wallahi nakupenda mwanangu, sina cha kufanya, nakupenda lillah, nakupenda. Na mimi nikamwambia babangu, na mimi nakupenda kweli. Nimepata nguvu kwamba napendwa kwa sababu ya hali hii nilokuwa nayo. Basi akamwambia bwana, mimi nakupenda wewe, unanijua? Akamwambia hata sikujui. Bwana, mimi ndo mfalme wa zamani. Ndo wewe, kuonyesha kwamba wewe ulikuwa min abna'il akhir. Akamwambia basi, akataka kumsimamia, akamwambia hapa nakaa chini. Sasa lengo langu kukufuata kwanza nikuone, Lakini pili, na kuomba uniambie chochote unachokitaka, mimi nitakufanyia. Akamwambia sawa mfalme, lakini nikuulize, hicho unachotaka kunifanyia na kunisaidia ni katika jambo la kiakhera au la kidunia? Mswalini Mtume Muhammad, mswalini Mtume Muhammad. Ya tatu, tumswalie Mtume Muhammad. Unajua kwa nini nataka ziwe tatu? Sio jambo dogo. Aliyokujia ni mfalme. Mama anakujia sasa hivi, anakukuta mama, unataka nikusaidie nini? Unaweza kumuuliza? Si unafyatuka tu. Magomeni nyumba zote nataka ziwe zangu. Huyu anamwambia unataka unisaidie haja zipi? Mswaleni Mtume Muhammad. Sio jambo dogo jamaa. Unataka unisaidie haja zipi wewe mimi mfalme wangu wa kipenzi? Akamwambia za kidunia au za kiakhera, unataka kunisaidia zipi? Akaambia si unajua bwana, mimi mwanasiasa, mimi nadili na dunia, sidili na akhera. Mimi mwanasiasa, haja ninazotaka kukusaidia ni dhiki zako za hapa duniani, labda huna kazi, huna nyumba, unadaiwa, au umesoma sana lakini hupati cheo, uko ulipo. Ndio haja hizi zetu hizi. Akaambia samahani sana mfalme, na kuomba unisamehe, hapa mimi nilipo msikitini, na msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naogopa katika nyumba ya Mungu kumuomba asiyekuwa Mungu. Msalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo kabla ya kujua ya khera ya kidunia, nipo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, nimekuja huku mimi nimejiua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona haya katika nyumba ya Mungu kumueleza shida zangu asiyekuwa Mungu mwenye nyumba hii. Ala. Kwa hiyo bwana, kama una haja kunisaidia, kwanza niache niongee na mwenye nyumba hii ambaye ni Allah alioniumba mimi na wewe akakupa ufalme. Habari zetu za kidunia au za kiakhera, kama kuombana mimi na wewe, tukaombane nje. Ngumu sio ngumu? Akaambia basi hamna neno. Akatoka mfalme na delegation yake bwana, anasubiri pale nje. Wale askari wanaogopa, wanachukia, mtu gani yule jeuri yule? Mtu kajiangusha kwenye boksi baada ya kufunika, anasema sielewi. Si mnajua? Akamwambia nimeona. Kesha kula rushwa we mtu hapo. Hamna goli. Vipi yule mtoto? Hana akili. Unajua kwa kutolewa akili eh? Yaani unatolewa akili hivi hivi, hana akili. Mfalme anamwambia anataka kumsaidia, kakataa, kisha anamwambia maneno ya kifedhuli, ya kidarueshi, kisha anamsubirisha nje. Wanatamani wamuondoe yule mzee. Akaambia niacheni, namsubiri yule, nampenda, kakushindeni yule. Yule bwana ni mtu wa msikiti, mtu wa kidunia, mtu wa kiakhera. Naogopa watu wa kiakhera wakiingia msikitini, raha wanaoipata kuliko ya mimi na wewe tukiwa katika majumba yetu. Wakiingia msikitini, hata ule msikiti ukiwa mbovu, una matandabui, maadamu ni msikiti, utulivu wao acha mchezo. Wanapata ile sakina aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazalat alaihim sakina wa hafatuhumul malaika. Wanajua wamefunikwa na malaika na utulivu wanaupata, na wanakaa mle, wanajua kwamba Mwenyezi Mungu anawataja na kujifaharisha huko alipo, hawataki kutoka. Alikaa sana, kakaa anaongea na Mwenyezi Mungu tu, subuhu qudusu ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nyiradi zinamwisha, ya latifu ltuf bina fima jarat bihi al-maqadir, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Material zinatoka katika ulimi wake, kasahau kabisa kama kuna mtu anamsubiri kule nje, tena mfalme. Mswalieni Mtume Muhammad. Watu wa akhera hao, watu wa akhera. Basi hamu yake ilivyomwisha na kujua kwamba ana majukumu mengine nje, akatoka taratibu, kama anavyoutaja Mwenyezi Mungu mwendo wao katika Qur'ani, Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu yamshuna ala al-ardi hauna. Taratibu anaikanyaga ardhi huku anaiogopa, anatoka nje. Anafika nje, huyu bwana yupo kumbe. Akaambia maaleshi, nisamehe bwana, mimi nikiwa katika nyumba hii na kuwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mimi nimeuzoea msikiti, msikiti haunichomi mie, msikiti haunifukuzi, joto la msikiti haliniumizi, nisamehe bwana. Haya, nimekuja, tuliongea nini vile? Anamuuliza mfalme, eti tuliongea nini? Mfalme anajipanga yeye, si tuliongea kadha wa kadha, ukanijibu hivi, na mimi ndo nakungoja hapa. Kumbe unataka kunisaidia. Haya, nilikuuliza unataka kunisaidia haja gani, za kidunia au za kiakhera? Kaambia bwana, si nilikwambia mimi za duniani, miundo mbinu, elimu, elimu bure, afya bure, ndio hizo ndio ninazoweza mimi nikikaa kule, lakini mambo ya huko kwenda peponi nayoweza mimi mwenyewe pepo sijui kama nitaipata kwa hii mikataba na usaini saini huko. Msalini Mtume Muhammad. Una haja gani? Niambie. Unataka unisaidie dunia? Ndio nachoweza mimi. Akaambia nisamehe sana, ni mimi hiyo dunia simuombi mwenyewe, nitakuja kukuomba wewe usiomiliki chochote duniani bwana. Huyo mwenye dunia yake ambaye ni la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu, sijamuomba hata siku moja dunia. Nitakuja kukuomba wewe, huna chochote duniani bwana, wewe na mimi sawa sawa, nisamehe bwana. Kama huwezi kunisaidia habari za akhera, basi salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, al-Fatiha. Huyu anaondoka nenda zake. Msalie Mtume Muhammad. Anasema Imam Ali, aqbalati dunya mudbira, dunia ishatupa mgongo hii, ishatupa mgongo, ishatupa mgongo. Na ukitaka kujua kama ishatupa mgongo, jitizame wewe tu ulivyozaliwa na sasa hivi namna ulivyo, mtajikuta watu wawili tofauti. Wa aqbalatil akhira muqbila, na akhira ishatuelekea. Na dunia ina watu wake na akhira ina watu wake. Jitahidini sana muwe katika watu wa akhira, wala tusiwe katika watu wa kidunia. Kwa sababu gani? Hapa duniani tumeletwa kufanya, akhera tunakwenda kulipwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia haya maneno na tukatia katika vifua vyetu, kisha yakatokeza katika vitendo vyetu na dhamira zetu. Semeni amin. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ijumaa hii ya mwisho mwisho wa mwaka huu aifanye ni katika zile Ijumaa ambazo kwamba zitaongeza uzito katika mizani yetu siku ya Kiyama wakati tutakapokutana nayo. Sasa tumalize kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Wanaondoka ningeomba pia wakae, kwa sababu sasa ni dakika mbili tu tunamuomba Mwenyezi Mungu. Na hapa kwenye dua ndo kwenye faida ya mikusanyiko kama hii. Mara nyingi napenda kusema mimi, ukiwaona watu wamezidi watano tu, ujue katika wale kuna mmoja Mungu anakubali neno lake. Sawa? Na wala usijitizame sana we. Hapa tuko wangapi hapa? Kwa hiyo kwa hao Mwenyezi Mungu ajalie haya tunayomuomba Mwenyezi Mungu atutekelezee. Tusomeni alhamdu baada ya kupiga Fatiha na ayatu kursiyu na alam nashrah wal asri liilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Tamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tutanyoosha mikono yetu juu kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa atif bismihi in kana fadluka an faqirin yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita 'asiyan, al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna at-tadhallula 'inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi 'alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi. Thumma as-salatu ala an-nabi wa alihi khairil khalaiqi shafi wa mushaffi'. Allahumma ya sarikha mustasrikhin wa ya ghiyasal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna dhammannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'il khaliqati ajma'in. Wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah ya alima sirri minna la ta'tiki sitra anna wa afina afwana kullana haythu kunna. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Muhammadi.
Usikimbie bana, nataka picha moja hapa.
Aha. Piga basi.
Tayari. Shukran.
Mwalimu, nitumie basi.
Picha kule kule. Haya inshallah. Na nauli yako.
Leo umekufa. Kif halik? Habari toka jana. Salama. Saidi akuja?
Said amechelewa kidogo.
Muhimu hiyo picha inaenda mbali.
Utaona Mbaraka ataipost leo, Mbaraka wetu. Inshallah.
Allahumma salli.
Sheikh, Singida kuna siri kubwa Singida.
Kwani?
Uko kwenye kiwango.
Kesho usiku.
Kesho. Kwenye sio asubuhi sana. Kwa sababu saa adhuhuri. Utapata nafasi.
Baada au kabla?
Adhuhuri baada uswalia pale. Kif halik kaka? Hali yako mzima? Unaendeleaje? Nafurahi nimekuona. Asante. Upo?
Namsalimia Sheikh Musa
Oh. Namfahamu sana. Unatoka Tanga? Asante. Inshallah. Barakallahu fik. Allahumma salli. Swala vipi? Huyu anaitwa swala. Subiri basi, ukiondoka hii tupige mawili tu. Usiondoke haraka. Haikuja vizuri? Subiri basi kidogo. Mwambie asubiri. Subiri kidogo. Habib, salamu alaykum. Kif hali? Fadhil.
Naam.
Hali yako? Huku napokea na pesa tena.
Alhamdulillah.
Na chumvi. Wale.
Muombe sana mzee Mwinyi, anaumwa sana. Iko Yombo kwa brother.
Yuko Yombo. Nini zaidi?
Malaria. Mpaka amepoteza fahamu.
Inshallah. Inshallah tutamfanyia dua. Kif hali? Umependeza sana.
مولانا رؤوف رحمة الورى رقيق القلب
Bwana harusi. Mwalimu vipi? Salama sana. Kheri inshallah.
مولانا زكاة زينة الدنيا لولاكما
Bwana ananipigia mkweo. Mkweo ananipigia sana. Ala asma'u sifatihi. Vipi? Zatoka jana? Mama zuri.
Nzuri. Nzuri.
Kheri.
Nimefurahi leo hotuba yako.
Safi sana.
Kubwa kama Kasim bin Juma.
Kif halik? Salam. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Asante. Kif halik? Habari za siku? Salama baba. Hali yako? Kheri inshallah.
مولانا
Jalajilu shujaihi. How are you? You good?
Yeah.
Yuko nje?
Yuko nje.
Mwambie anisubiri.
Haya.
Allahumma
Salli ala Muhammad
jamalihi wa jahihi. Allahumma salli ala Muhammad.
مولانا غريب الدار جاءكم مع قومه
كيف حالك؟ الله.
مولانا فكم بنصر عملكم أويس قد هوى
كيف حالك؟ سلام. Allah. La, mimi zamani nilikuwa kama wewe hivi. Mrefu mwembamba kama hivi. Usiondoke hapo, baki hapo hapo. Bwana.
Na
Bwana.
tuko na vijana.
Uko nje? Upo? Vipi hali? كيف حالك؟ Muhammad
مولانا محمد محمودنا
muraduna ligaihi. Allah. Mpendeza.
مولانا محمد محمودنا
Muraduna
مولانا محمد محمودنا مرادنا
Leo yetu
ligaihi. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad.
كيف حالك؟ Ambia.
مولانا والناس كلهم
Wa nahnu min ghilmanihi. Allah